Mara baada ya mchakato mzima kuanzia upande wa Young Africans, sasa mchakato ni kama umehamia upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kwamba kwao sio wengi, lakini upande wa wachezaji wa Young Africans ambao waliachwa ni 14. Upande wa Simba ni wachezaji wapatao 4 ndio ambao wanaachwa kupitia dirisha hili la usajili, ili pia kuweza kuwasajili wachezaji wengine 4 ama 5 kwa mujibu wa Mwina Kadiguda, ambaye baadaye pia utapata wasaa wa kusikiliza sera zao hapa wakiweka bayana kuhusiana na mchakato, mpango alionao, lakini pia nini ambacho amedhamiria kuweza kukifanya kwa mujibu wa ripoti ya mwalimu Sven Vandenbroeck ambaye amegeuka kuwa moja ya makocha bora pia msimu huu kwa kiasi kikubwa, licha ya kwamba sio kwa tuzo, lakini hata kwa kutazamia kile alichoweza kukifanya ni kwamba ni moja pia kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vimeweza kumweka kwenye kiwango kikubwa, ni pamoja na kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kufanikiwa kuweza kutoa kombe la FA ikiwa ni moja pia ya mabingwa kwa upande huo. Popote pale ulipo, hakikisha unaungana nami sasa moja kwa moja ili kuwafahamu baadhi ya wachezaji ambao wekundu hawa Msimbazi Simba wanaachana nao ama wanawapa mkono wa kwaheri kama sehemu mojawapo pia kukiboresha kikosi chao, kwa sababu wako baadhi ya wachezaji waliopo na wako watakao sajiliwa pia, ikiwa ni sehemu ya kuongeza nguvu katika kikosi hicho. Wako pao tayari pia wameshakwisha kudondoka mikataba, licha ya kwamba Simba msimu huu wamekuwa na utaratibu wa tofauti na hawatangazi. Nadhani huu ndio utaratibu wao mpya na wamekuja nao, na naamini pia umekuwa ni moja ya utaratibu ambao kila mtu ana hamu na kiu ya kutaka kufahamu, je, ni kweli kwamba hawa waliosajiliwa na wanaotajwa tayari imekuwa kuwaje? Moja kati ya vitu ambavyo nadhani yameendelea kuchukua nafasi na mambo yameendelea kuwa sehemu ya mchakato mkubwa pia wa kile kinachoendelea kufanyika. Baadhi ya wachezaji pia wametajwa kwa tayari pia wameshakwisha kusajili, akiwemo Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ametoa Young Africans na Ibrahim Ame ambaye ametoa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na ikidaiwa kwamba ikawa Simba alifanya mchakato wao mzima kuweza kumalizika. Wachezaji ambao Simba wanaamua kuwaacha msimu huu ni pamoja na Haruna Shamte. Huyu ni moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuweza kuachana ama kuachwa, ikiwa ni moja ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa walikuwa wanafanya vizuri katika nafasi ambayo ipo na kwa kiasi kikubwa katika eneo la ulinzi, akisaidizana na Shomari Kapombe ameonekana kushindwa kubato ama kufikia kwenye kiwango ambacho Simba wakati anamchukua walifikiri angeweza kufika kuwa sehemu ya msaada mkubwa, lakini kwa kuzingatia majeraha ambayo amekuwa akiyapata Shomari Kapombe kwa siku za hivi karibuni, pia Simba wamemsajili Kameta Duchu kuja kuwa msaada katika nafasi hiyo. Lakini pia Wekundu wa Msimbazi Simba wamepanga kuweza kuachana na Tyrod Santos Brazil, yule ambaye huwa anacheza eneo la beki wakati mwingine, ukiachana na Gerson Fraga Vieira ambaye yeye anacheza katika eneo la kiungo. Hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepanga kuweza kuachana nao. Lakini mchezaji mwingine ni Eldin Sharaf Shaibub, ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wameamua kuweza pia kuwapa mkono wa kwa heri. Lakini mchezaji mwingine anayetajwa kwamba huenda akaachana na klabu hiyo ni pamoja na Yusufu Mlipili Stopa ambaye pia ameonekana kukosa namba ya kudumu katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba mbele ya Erasto Dinyoni pamoja na Pascal Seji wao kwa siku za hivi karibuni pamoja na Kennedy Juma. Huyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaachwa na huenda pia wakaendelea kuondoka. Lakini pia Ibrahim Ajibu Migomba pamoja na mchezaji Shiza Ramadhan Yanga ya Kichui ambaye nao pia anasalia kwenye listi ya wachezaji ambao huenda wakaachana na klabu hiyo. Simba wameanza mchakato mzima na tayari wameweza kufanikisha usajili wa Ibrahim Ame aliyekuwa pacha wa Bakari Nondo Mwamnyeto pale Coastal Union. Simba imefanya pia mambo ya kimya kimya na juzi ikionyesha ubabe wa watani wao wa jadi Young Africans baada ya kufanikiwa kuidaka saini ya beki wa kati Ibrahim Mohamed Ame ambaye alikuwa ni akichezea Coastal Union msimu uliopita. Ame pia ambaye alikuwa pacha Bakari Nondo Mwamnyeto na kuweza kuwatuliza mastrika tishio, amesaini mkataba wa miaka miwili juzi, na usajili huo pia ni kikumbo kwa Young Africans, bali hata Polisi Tanzania na Coastal Union ambao inaelezwa kwamba wao ndio walikuwa wametuma tiketi ya boti kwa mchezaji huyo kutoka Zanzibar. Picha lenyewe pia lilikuwa hivi. Wanaambiwa vurumai iliyotokea bandarini Dar es Salaam haikuwa ya kawaida, kwani makomando wa timu zote tatu walitinga eneo hilo, kila upande wakisubiri beki huyo ili kwenda kumalizana naye na kuweza kumsainisha. Lakini mara baada ya beki huyo pia kuwasili, inaeleza kwamba meneja wake aliyekuwa anaongozana na tayari pia alishafanya mazungumzo kina ya Polisi Tanzania kwenda kusaini mkataba wa miaka miwili, huku pia kuna kipengele cha kupewa ajira kamili. Hata hivyo pia Simba walimnyaka juu kwa juu na kumtia kwenye gari moja ya maana, huku wakiwaacha pia watu wa Coastal Union Police Tanzania kwenye mataa, ambayo pia polisi hawakukubali wakaanza kulifuata gari hilo hadi walipoingia katika ofisi za klabu ya Simba zilipo katika jiji la Dar es Salaam. Polisi ndio walimtumia tiketi ya boti, japo Coastal Union nao walimtumia tiketi ya mdomoni. Kilichotokea bandarini walijikuta wapo wengi. Mwisho wa siku Simba walimchukua na kuondoka naye, kwa kuwa msimamizi wake naye alikuwa na mazungumzo na Simba na alishajua wamepaki wapi gari hilo. Inaeleza kuwa mmoja ya viongozi wa Polisi Tanzania alizama ndani ya ofisi ya Simba kujua nini kimetokea, kwani mchezaji huyo akafanya hivyo, lakini baadaye akanywea na kusepa zake. Ame Ibrahim mwenyewe pia kwa kiasi kikubwa anasema alifuata Ame, ambako mwenyewe pia alikiri kwamba hakuelewa kilichotokea zaidi ya kujikuta kwenye ndinga ya Simba. Baadaye kueleza mchakato ulivyo, Ame amesema kuwa alikuwa ni mazungumzo na timu nyingi ikiwemo Young Africans, Simba na Polisi Tanzania na Coastal Union, lakini alipofikia bandarini alijikuta akiwa haelewi kinachoendelea kwa namna alivyobebwa fasta fasta. Nilikuwa na kuja kusaini Coastal Union, lakini pia kulikuwa na mazungumzo na watu wa Young Africans, Coastal na Police, lakini pia nilivyofika nilikuwa ni kama movie, maana hata mwenyewe nilikuwa sielewi kilichotokea, lakini nimemalizana na Simba tayari, amesema mchezaji huyo ambaye Young Africans walikuwa wanataka akaungane na Bakari Nondo Mwamnyeto pale nyuma, lakini usajili wa beki huyo pia unakwenda kuongeza nguvu kwenye ukuta wa Simba, kwani katika eneo hilo pia mabeki watatu Pascal Sejiwa, Kennedy Juma pamoja na Erasto Doniona ambao pia wamekuwa wakicheza pamoja. Hata hivyo pia kwa sasa Simba inasuka upya safu yake ya ulinzi pamoja na kuandaa mbadala wa Pascal Sejiwa na Nyoni ambao kilomita za kucheza soka la ushindani bado muda mrefu zimeanza kukata, hivyo maingizo mapya pia yanaanza kuwa kama sehemu ya maandalizi na kuendelea kuwa sehemu ya mchakato mzima ambao wanaofanya kama sehemu ya mwendelezo na kuona uchakato ambao unaweza ukafikisha pia pale ambako wenyewe wanafikiri panafaa zaidi. Simba pia imechukua mataji yote ndani ya kuanzia ngao ya hisani, wakachukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara ambayo pia kwa wamechukua mara tatu mfululizo na sasa wamemaliza taji la kombe la shirikisho. Hakuna medani ambayo Simba imeiacha, labda iwe ya mshindi wa pili, lakini kwa mabingwa kote wamechukua na kushindwa, kuonyesha ukomavu mkubwa mpaka wanapata mafanikio hayo ya ndani. Huu si ndio ukweli ambao umeweza kuchukua nafasi. Wengi wao ambao mashabiki wa timu hiyo pia wanaona wazo walistahili mafanikio, lakini pia wapo ambao wanafikiri kwamba ikiweka kisu shingoni hawatakubaliana na mafanikio hayo ya Simba. Kwenye kundi hilo hilo wapo pia ambao watakubali ukweli kwamba ubora wa Simba, ingawa watakuwa wagumu kusema hadharani, na mwisho ambao watakuwa hawajui lolote nao wapo, usibishe. Simba kupata mafanikio hayo, yapo mengi ambayo yamewezesha kufikia hatua hiyo kubwa. Lazima pia utambue utulivu aliongeza kuweza kutengeneza katika klabu hiyo kwa ujumla, kufanya mambo kwa utulivu mkubwa kama ambavyo usajili unaonekana unafanya kwa utulivu mkubwa na hakuna matangazo makubwa juu ya usajili wanaofanya. Ukituliza akili yako kisha ukifikiria jinsi uongozi wa klabu hiyo pia ulivyotulia, ukifanya mambo kwa akili kubwa, wamekuwa na utulivu kuliko kuvurugana, wala hakuna mabishano makubwa. Hata kama yakiwepo basi ni ndani ya klabu ambayo ni kawaida kwa watu kutofautiana. Tangu kujiengua pia kwa aliyekuwa rais, nazungumzia pia aliyekuwa mwenyekiti wa wanachama Swedi Nkwabi, hatua ambayo pia iliweza kuwashtua kiasi fulani, lakini Simba ilionekana kutulia na kufanikiwa kutuliza pressure, mambo ya kuendelea chini kwa chini. Bodi ya wakurugenzi inayoongozwa pia na Mohamed Dewji Mo ikitokea hapo hapo secretariat yao nao chini ya mtendaji mkuu Senzo Masingiza, wanaweza pia kusema hawapo, lakini wapo na kufanya majukumu yao bila vurugu ya aina yoyote. Utulivu wa kiasi kikubwa uliopo kwa sasa. Pia klabu mbalimbali zipo katika nyakati za kuboresha vikosi vyao. Hapa kila mtu atatangalia pia alitekeleza wapi ama aliteleza wapi pia katika msimu uliopita. Nakumbushe jambo moja tu, wakimaliza kuchukua wanachotaka ili wapate mafanikio, lazima waangalie aina ya uongozi wanaoishi, maisha ya aina gani, wakijua wanakosea wapi watabadili, lakini kama hawatajua ni wapi walipoteleza, anguko litazidi kuwa kubwa kwao. Hongera sana Simba na wengine, igeni, sio dhambi kwa kiasi kikubwa kuiga mafanikio na kuweza kujua nini walichokifanya wenzenu hadi kuweza kufanikiwa. Nimekutajia aina ya wachezaji wanaoachwa, nimekutajia aina ya wachezaji ambao Simba imeweza kufanikisha dili yao. Yuko Charles Ilanfya, yuko mchezaji Ibrahim Mohamed Ame, yuko mchezaji pia Duchu Kameta, miongoni mwa wachezaji ambao tayari Simba wamekamilisha dili la kujiunga na klabu hiyo, ambao tayari wameshakwisha kuweza kuwa kwenye rada mbalimbali, na hivyo pia tunasubiri kuweza kusikia jina la kimataifa ambalo linadaiwa kwamba atakuwa ni striker ambaye atakuja kusaidizana Kunako michuano ya kimataifa, lakini pia ligi kuu Tanzania bara, ambayo ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa tunasubiri kuweza kuona wakati wakitangaza haya. Tumekuwa tukipata majina tofauti tofauti, picha tofauti tofauti kuhusiana na wachezaji, lakini hili la Ibrahim Mohamed Ame kutoka Coastal Union na kwenda Simba ni moja ya jambo ambalo pia limejadiliwa sana na limeelezewa na nimekujuza pia kwenye taarifa zetu mbalimbali kuhusiana na mchakato ulivyokwenda mpaka kuweza kumalizika. Mimi naitwa Kevin Novati na hii ni Dream Online TV.